Siku tatu zimepita, tulitengeneza makala kuhusu Wagner Group, kundi la kijeshi la private ama kundi binafsi la kijeshi ambalo linaogopeka zaidi katika historia ya dunia. Basi Wagner Group ni watu wa kipekee ambao kamwe watu wengi hawatamani waingie katika mataifa yao kwa sababu hawa jamaa wanapeleka mkono sio poa. Sasa mmiliki wa hili kundi ambaye alikuwa anafahamika kama Prigozhin, humo katika hiyo makala tumemuelezea kiuzuri zaidi, na ukifuatilia hiyo makala utamjua yeye ni nani na ana uhusiano gani na Vladimir Putin. Sasa taarifa kubwa siku ya leo ambayo mpaka sasa inaendelea kuenea ni kwamba watu 10 wanaaminika kuwa wamefariki dunia kwenye ajali ya ndege iliyoanguka kaskazini mwa mji mkuu wa Urusi, Moscow. Huku kiongozi mkuu wa kundi la Wagner anayefahamika kama Yevgeny Prigozhin akitajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo katika hiyo ndege. Ikumbukwe Juni 24 ya mwaka 2023, Prigozhin ambaye ndiye mmiliki na mwanzilishi wa Wagner Group alitoa wito na uasi wa kutumia silaha na kutishia kufanya vurugu jijini Moscow. Yote ilikuwa ili kumtimua waziri ambaye alimtuhumu kwa kuamuru kulipuliwa kwa kambi za vita za Wagner. Itakumbukwa Juni 24 ya mwaka 2023, Prigozhin ambaye ndiye mmiliki na mwanzilishi wa Wagner Group alitoa wito wa uasi kwa kutumia silaha na kutishia kufanya vurugu jijini Moscow ili kumtimua waziri ambaye alimtuhumu kwa kuamuru kulipuliwa kwa kambi za vita za Wagner Group huko nchini Ukraine. Na baadaye ikulu ya Urusi ikasema Prigozhin alikubali kwenda uhamishoni nchini Belarus. Hii ni baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuafikiana na makubaliano ya msamaha kwa kiongozi huyo ili kusitisha uasi. Mzozo wa muda mrefu kati ya Prigozhin na viongozi wa kijeshi juu ya uendeshaji wa operesheni ya Urusi huko Ukraine ulishika kasi Juni mwaka huu vikosi vya Wagner vilipochukua udhibiti wa kambi muhimu ya jeshi la Urusi katika mji unaofahamika kama Rostov-on-Don. Putin alishutumu hatua hiyo kama uhaini na kuapa kuwaadhibu wahalifu, akiwatuhumu kwa kuisukuma Urusi kwenye ukingo wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Sasa mpaka sasa taarifa ambazo zinatolewa na vyombo vya habari mbalimbali duniani kwamba huu jamaa ambaye alikuwa ndiye mmiliki na mwanzilishi wa Wagner Group amefariki katika ajali ya ndege iliyotokea huko mji mkuu wa Urusi, Moscow. Kama hujaitizama makala kuhusu Wagner Group, rudi nyuma katika video zetu, video ya 4 utaona makala kuhusu Wagner Group. Hawa jamaa na unyama wao wote ni watu tishio katika jeshi binafsi, ni watu ambao hawagusiki. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ungana nasi kila siku hapa hapa, usitoke kupata historia na makala mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakusimulia. Siku njema iwe nawe, bye bye.